Ebana, karibu sana na hii ni Real Time TV. Nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa soka kwa sasa hivi, janga la corona limeharibu mambo fulani katika soka na soka ulimwengu mzima umeweza kusimamisha habari zote za kimichezo kuhusiana na janga hili la corona ambalo linazidi kuzikumba nchi nyingi Afrika na dunia kwa ujumla. Of course ligi zote kubwa zimeweza kusimamishwa, lakini hata ligi za Tanzania bara zimeweza kusimamishwa pia. Lakini moja kati ya tetesi ambazo zilikuwepo na zilikuwa zikikimbia sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Simba kuweza kunyaka saini ya Mwamnyeto. Of course ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo iliweza kuhappen TZ, lakini habari kamili na mpaka sasa hivi walipofikia ndipo ambapo nimekuletea habari hii ya leo. Habari ndiyo hiyo, uongozi wa Coastal Union umeweka wazi dau la Mwamnyeto kwamba ni milioni 100 ambalo kama litafikiwa na timu yoyote basi watamwachia beki wao wakati Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa timu hiyo amekuwa akihusishwa kusajiliwa na klabu za Simba ama Yanga pamoja na Azam kwa ajili ya kutaka kuviboresha vikosi vyao katika sehemu ya eneo la ulinzi. Chanzo chetu cha kuaminika ndani ya Coastal Union kimeliambia gazeti la Championi Jumatatu kwamba timu hiyo ipo tayari kumwachia beki huyo kama kuna timu yoyote ambayo itafikia dau la milioni 100, kwani hapo awali ilikataa milioni 85 za moja kati ya timu ambayo ilipeleka awali kwa ajili ya kudaka saini ya kiungo huyo Mwamnyeto ama Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini waliweza kuzungumza kwamba hapo awali uongozi wa Coastal Union ulipelekewa ofa ya milioni 85 na moja kati ya timu ambazo zilikuwa tayari kwa ajili ya kumsajili beki huyo, lakini waliigomea pesa hiyo na kutaka iongezwe ili kufikia angalau milioni 100 ambayo wangekuwa tayari kumwachia mtu mzima Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa beki huyo alipotafutwa kuzungumzia thamani ya dau lake, alisema kuwa hajaruhusiwa kuzungumza kitu chochote kuhusiana na usajili wake, kwani kila kitu kipo chini ya uongozi wake. Akaweza kuzungumza kwamba kila kitu kuhusu masuala ya usajili nimeuachia uongozi wangu, hivyo haitakuwa sawa mimi kuzungumzia chochote kuhusu usajili wangu, labda kama ikitokea mambo ya usajili yamekamilika ndipo naweza nikawa wazi kwa ajili ya kuzungumzia mambo hayo yote. Aliweza kuyasema hayo mtu mzima Mwamnyeto. Ni moja kati ya habari za kipekee ambazo zinazidi kutrend katika soka na burudani katika anga la michezo. Ni hayo tu kuhusiana na kuweza kusajiliwa kwa Mwamnyeto. Maybe watu wengi walijua kwamba ataenda Simba, lakini mpaka sasa hivi tetesi ambazo zinasambaa kwamba Simba wako tayari kumchukua Mwamnyeto ni kwa ajili ya mazungumzo tu, mambo yatakavyokaa sawa watakuwa tayari kuchukua sahihi ya beki huyo kutokea Coastal Union ambaye anafahamika kwa jina la Mwamnyeto. Shukrani sana, na hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena katika stori zote za kimichezo, burudani na zote ambazo zinazidi kutokea kila siku. See you.